Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, unaambiwa mjini pazito. Wataalamu wa mambo wanapenda kusema hivyo, na Diamond Platnumz kwenye moja kati ya ngoma zake aliwahi kusema kwamba siku zote wapendanao huwa ndo wanakuwa maadui siku zikitimia, yani siku zikitimia wapendanao huwa wanageuka na kuwa maadui, wakati before upendo ulikuwa kama wote hivi. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na mrembo huyu mwanadada before alikuwa video vixen, lakini right now ni msanii pia wa muziki huu wa Bongo Flava. Right now anatamba na kibao chake cha Chomeka, bonge moja la ngoma. Lynn amejikuta kwenye wakati mgumu baada ya kuangukia kwenye mdomo wa simba. MJS Ashumu, ukiangukia tu kwenye mdomo wa simba unahisi nini kitafuata? Bora chatu anaweza kakumeza then akakutema, ila simba. Ebane, Diamond Platnumz amechukizwa na vitendo vya Lynn baada ya mrembo huyo siku ya juzi kuposti picha kisha caption zake sasa ndio kitu ambacho kilikuwa kinatuacha watu midomo wazi. Aliandika hashtag Lynn Simba, hashtag Lynn Jini, hashtag Simba jike, boss Lynn, Lynn Kipini, kwamba Lynn Simba. Akumbuka Diamond Platnumz pia anajiita Simba. Lynn Jini, Diamond Platnumz pia kuna kipindi alikuwa anajiita Jin, Simba jike. Hapo ndipo alipomaliza mchezo na watu kuhisi huenda anamaanisha kwamba right now amerudiana tena na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa kitendo hicho design fulani kama kimemboa hivi Diamond Platnumz na kuamua kuvujisha SMS ambazo Lynn alikuwa akimtumia, na Diamond Platnumz kudai kwamba Lynn amekuwa mtu ambaye anajishobokesha kwake, amekuwa akimtumia picha mara akimwambia amemisi na vitu kama hivyo, lakini Diamond hajibu chochote kile kutoka kwa Lynn. Kumbuka tu mrembo huyu alipata umaarufu mkubwa baada ya kuhusika kwenye video ya Kwetu by Rayvanny, video ya kwanza kabisa ya Rayvanny kuitoa akiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi, na kipindi hicho ilisemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa akijitafunia pale, sorry kwa kutumia lugha hiyo na maanisha alikuwa akitoka kimapenzi na Lynn, and at the same time Diamond Platnumz alikuwa na date na Zari the Boss Lady, so Lynn alikuwa kama mchepuko hivi, na kuna watu walikuwa na uthibitisho, wengine hawakuwa na uthibitisho, lakini ilikuwa inasemekana hivyo. Sasa leo hii Diamond Platnumz ameamua kuvujisha SMS zote ambazo Lynn alikuwa akimtumia picha na vitu kama hivyo, ili Diamond Platnumz adate, then amwambie Lynn, naomba uje Madale au naomba uje State House ambako right now ndo Diamond Platnumz anakaa. Ile nyumba yake mpya right now anaita State House. So Lynn amekuwa akimtumia picha, amekuwa akimsumbua sana. Kama unavyoona kuna picha ya kwanza Lynn alimtumia Diamond Platnumz akimwonyesha Lynn alivyo mzuri mashallah, kama unavyomuona mtoto amejaliwa huyu. Picha ya pili ikimwonyesha akiwa nusu uchi, kisha Diamond kuandika, koma kunitumia vipicha vyako vya kujiseksisha. Nisije nikakosea hapo kwamba koma kunitumia vipicha vyako vya kujiseksisha, kuzani labda eti ndio utanirubuni. Nina mwanamke niache, huyu sio Diamond yule, huyu sio Diamond yule, kwamba Diamond yule alikuwa akiwatafuna sana, lakini right now Diamond ameamua kutulia na Tanasha Donna. I don't know nini hasa Diamond Platnumz amepewa na Tanasha Donna mpaka right now anakataa vimichepuko vyake vya nyuma. Mtu kama Lynn na mastaa wengine au warembo kadha wa kadha. Diamond hakuishia hapo, aliendelea kuvujisha SMS za Lynn ambazo amekuwa akimtumia huko DM WhatsApp, na hiyo picha kama unavyoiona amezifuta SMS zote ambazo Lynn alikuwa akimtumia na kisha kumwambia sasa kwamba namheshimu mke wangu, hivyo nisingependa nione labda namchite au namvunjia heshima. Tanasha Donna anaheshimiwa jamani. Mliokuwa mnasema Tanasha, oh Diamond anapita tu, ndio hivyo bana. Diamond ameanza kuvi cancel wale wapangaji, ameamua kuwa cancel and right now ameamua kudeal na mwenye nyumba. Aliendelea kwa kusema, acha kulazimisha kuonekana unatembea na mimi au kuonekana kama eti ulilala kwangu wakati ni kitanda chako umenunua Danube akimefanana na changu. Weke heshima, usilazimishe kiki kupitia jina langu.
Diamond hataki mambo ya kiki sasa hivi. Lynn alikuja na kumwambia love, kwani kuna nini? Kwamba Diamond, kwani kuna nini jamani? Diamond aliendelea kumchana makavu akamwambia anachojifunza kuyafanya leo mie nimeyafanya miaka 10 nyuma. Kwamba Lynn kitu ambacho anajifunza kufanya leo hayo mambo ya kiki, Diamond Platnumz amefanya miaka 10 iliyopita. Du. So na kuonye mara ya mwisho, achana na huo. Ameandika tusi hapo, kumradhi sitalisoma, ila kama unajifanya hujui endelea kuakti kutokujua. Diamond Platnumz ameunguruma. Simba mwenzangu huyu ameunguruma. Lynn ameangukia kwenye midomo ya Simba. Sio midomo jamani, ni mdomo wa Simba cause ni Simba mmoja tu. Lynn hajakorofishana bado na mimi. But ndo hivyo, Diamond Platnumz ameonyesha dhahiri kwamba amechukizwa na vitendo ambavyo anafanya Lynn right now. Hakutaka kutafuta kiki kupitia jina lake na kujifanya kwamba anatoka kimapenzi au anachepuka na Diamond Platnumz. Diamond hakuishia hapo, aliposti picha nyingine tena akionyesha SMS ya Lynn anayosema na kuona besi nimekumisi. Akamtumia picha yake kisha kuandika hii picha yako kama una mawazo hivi. Diamond akamwambia kila ninachoposti WhatsApp story kutwa kujikomentisha hivi, hauoni hata aibu jinsi ya kupotezewa asikujibu, alafu unaenda kuongea uongo eti umelala kwangu, unikome. Ebane, mambo sio mambo, mambo sio mambo. Hicho ndo kitu ambacho kinaendelea right now kati ya Diamond Platnumz nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava na Lynn. So Lynn amechanwa makavu na Diamond Platnumz. Hii ni zaidi ya aibu kwa mdada. Unajua mdada unapoonekana kwamba au unamkomalia mwanaume sana, then mwanaume hakutaki and akaamua kuweka hadharani kama hivi unavyomshobokea design fulani kama ni aibu fulani kubwa sana, ni aibu kubwa sana kwa mdada. Bora hata ingekuwa kwa mvulana, cause wavulana sisi ndo watu ambao tunatongoza kila kukicha, so hata ukitolewa nje sio aibu kihivyo, lakini kwa mdada kuonekana kama unajishobokesha kwa Diamond Platnumz, then mtu anaamua kukuanika wazi au hadharani kiasi hiki ni aibu, tena aibu isiyokuwa ya kawaida. Una kipi cha kumshauri Official Lynn? Niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL 3D3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakomentisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Nisiwe mnafiki na wapendeni sana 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 tena sana. Ebane, oh, bye bye.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, Nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu. Hatari, Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.